Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Teacher. Mwalimu Fish.
Naam, Mwalimu Rehema.
Niambie.
Yaani unanifurahishaga unavyosuka hivyo.
We.
Unashuka minywele inashuka huko. Sasa mwalimu, hii form 3. Form 3 wanakuwa wagumu kuelewa. Hivi tatizo nini? Haswa somo langu mimi la biology.
Yani. Bora hata la kwako unalimu Mwalimu Fish. Yaani mi geography nafundisha mpaka na hadi kichwa kinaniuma. Nikirudi nyumbani napitia material lakini kichwa kinaniuma. Nafundisha sana.
Wanafunzi hawaelewi.
Hawaelewi. Sijui shida ni nini.
Au tatizo ni shida ni shule nzima au madarasa baadhi?
Itakuwa ni vichwa tu vya wanafunzi bwana. Haiwezi kuwa shule nzima.
Tufanye kitu kimoja. Tuongee na headmaster, tuweke kikao kwanza cha walimu, tujue tatizo nini. Kwa sababu huenda tatizo likawepo kwetu sisi walimu, tukawa tunawasingizia wanafunzi. Unajua haiwezekani wanafunzi darasa zima wewe wabovu.
Yes.
Hicho kitu kigumu. Pengine sisi mbinu ambazo tunawafundisha sisi walimu ni mbinu ambazo hawawezi. Unajua sisi walimu tunapaswa kuwa karibu na wanafunzi.
Na wanafunzi ya.
Muda mwingine tunawaweka wanafunzi mbali na walimu. Sasa hicho kitu kinaweza kikawa sababu, yani kinaweza kikasababisha kabisa wanafunzi wasielewe chochote. Sasa kama mwanafunzi anakuja kila siku.
Shikamoo walimu.
Marafu.
Marahaba, kwa nini sasa hivi hapa baadaye uende darasani?
Samahani walimu. Mwalimu Rehema, mimi na tatizo na huyu Mwalimu Fishi.
Tatizo gani?
Huyu tatizo gani?
Mwalimu Fishi bwana anatembea na girlfriend wangu Rachel yule wa form 2.
Recho.
Unaongea pumbavu gani wewe? Shika chini. Piga magoti, piga magoti, piga magoti.
Hutaki kumfanyia hivyo mwanafunzi. Huyu hana makosa. Hana makosa kabisa.
Shika kule. Unaongo.
Mwalimu Fish, mwache mwanafunzi. Wewe nenda, mimi nitadili na huyu. Nenda nitadili na huyu.
Lakini ndio hivyo mwalimu.
Nitapambana naye, aachane na huyo, aachane na huyo demu. Wewe nenda, nitapambana naye.
Hivi mwalimu unaendekeza ujinga? Ndio tunaongea sasa hivi.
Wewe kaa hapa chini.
Mwanafunzi anaropoka ropoka ujinga gani?
Kaa chini.
Hebu shika chini bwana. Shika.
Wewe.
Shika chini. Shika chini.
Wewe.
Samahani mwalimu, samahani.
Mwache mwanafunzi aondoke.
Nenda darasani pumbavu. Kwenda.
Nenda, mimi nitadili naye huyu.
Wewe. Wewe.
Haya, kaa chini.
Alafu huyu mwanafunzi huyu namkutaka kwenye bangi, sijui amevuta bangi huyu, atakuwa amevuta bangi huyu. Yaani yeye ni bangi pombe, bangi pombe.
Hawezi kuja kuongea uongo. Wewe, acha kujifanya umepanic. Hivi hivi una akili timamu?
Huyu mwanafunzi huyu.
Unatembea na vitoto vidogo vile vya form 3 vilivyo vidogo vile hata matiti ndo vinaanza kuota kweli?
Sasa mwalimu jamani.
Mwalimu nini?
Hivi huyu mwanafunzi jinsi,
Na tumeongea kuhusu nini kuhusu kuvishana pete? Lini tumeongea? Si jana? Yai jamani. Afu kuna mwanafunzi mmoja hivi wa form 1. Alishaniambia kwamba umemtongoza. Hivi hivi utaacha lini hiyo tabia?
naomba nipe nafasi na mimi niongee.
Nikupe nafasi ya nini?
Hivi unamsikiliza Zungu, shule nzima wanamjua na tabia mbovu?
Wewe so mwenyewe tu amekuja kuniambia. Huyu Amina wa form 1 amekuja kuniambia mimi kwamba wewe umemtongoza. Tena sio huyo tu. Form 2B kuna mtoto amekuja tena kuniambia.
Wote wamekwambia wote.
Wameniambia Huyo wa form 2 ndo umemnali kabisa.
Ah! Watu hawanipendi kabisa.
Nikavunga.
Ndio maana hawaelewi, mimi hawanipendi. Yaani mimi wameshanitungia na majina mimi.
Sio akupendi, tabia yako hiyo.
No.
Hiyo ni tabia yako. Utaacha lini hiyo tabia lakini Mwalimu Fishi? Sasa unamuona yule Zungu yule.
Nisikilize, swala la kufunga ndoa sisi kwetu sisi ni jambo lingine na hili. Haya ni mambo ya shule au wanafunzi waongo.
Sasa unavyotembea na hivi wanafunzi, mimi nitafungaje ndoa na wewe?
Sasa unawasikiliza wanafunzi? Ngoja kwanza nikaongea nao kwanza.
Wewe subiri. Unataka kwenda kuongea nao ili iweje? Unataka kuharibia masomo? Wewe hapo si unalipwa mshahara?
Nimewachia notice. Mwalimu nielewe bwana.
Si unalipwa mshahara? Wenyewe inabidi wasome wafike kama wewe ulipo sasa hivi. Unaenda kutongoza vitoto vya form 1 kweli? Ndio vimekuja havina hata vinyonyo. Mwalimu Fishi, hebu badilika basi. Na ukiendelea hii tabia mimi sitoendelea kuwa na mapenzi na wewe tena.
So sasa hilo swala ni lingine sasa.
Siwezi. Siwezi. Nishakwambia.
Nisikilize, nakuahidi.
Unaniahidi kitu gani?
Nakuahidi. Sifanyi.
Naona unanivuruga tu hapo, niende zangu darasani mwewe wewe.
Sasa huyu Zungu naye ananitakia nini mimi? Hapa ni kunichonganisha tu. Kwenda huko bwana. Walimu wangapi wanatembea na wanafunzi bwana? Ila ni kosa lakini eh. Sasa darasa zima leo watanijua mimi Mwalimu Fishi au Mwalimu Kashasha. Pumbavu.
Mambo vipi? Naitwa Zungu, msanii wa comedy. Ni follow kwenye Instagram zungu2_. Oya, sikia mwanangu. Usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Fishboy. Mimi ni msanii wa comedy. Ni follow Instagram FishboyTZ. Mtani wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Rehema, ni msanii wa comedy. Usisahau kunifollow Instagram RehemaOG95. Washikaji wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.